Ndiyo, yani hiyo zaka na sadaka umezungumza kwamba zaka wawe na kiwango na sadaka.
Sadaka haina kiwango, ni chochote. Zaka ni 10% ya mshahara wako au ya faida yako. Na kanisa bila zaka, bila sadaka haliwezi kaenda. Matumizi ya zaka. Zaka ndio inayomfanya mchungaji ale chakula anunue sabuni, aoge, umeelewa? Zaka ndio msaidia mchungaji watoto wake wasome. Zaka. Umeelewa vizuri? Sadaka ya shukrani. Lakini sadaka hizi za kawaida za kanisani ni majukumu kwa ajili ya kanisa. Mungu sio akinipa eneo, nimeshapata eneo, lakini natakiwa nilipe kwa mwaka milioni 2 na laki nne. Watu wanaahidi, lakini hawatimizi. Baadaye nikampigia simu mkuu wa wilaya ananili kule wapi? Jerry Murro. Umeelewa?
Handeni.
Jerry Murro ananili.
Mbulu.
Yuko Arusha huko. Yuko si wilaya gani kule? Melazo Arumeru. Kumsiba na support basi injili na tajengo, akaniahidi vizuri kabisa. Akasema mchungaji usipate shida. Mwisho wa mwezi mambo yatakuwa safi. Mwisho mwezi wa kwanza sasa ule mwezi wa pili. Haina shida sasa. Kwa mwisho wa mwezi kampigia simu sasa niko Dar es Salaam tuonane kesho. Toka siku ile mpaka leo. Nampigia Jerry simu apokee simu zangu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba labda pengine Jerry Murro ni moja kati ya waumini wako au alijitolea tu kwa mapenzi mema?
Jerry Murro sio muumini wangu. Najua mimi sadaka na mambo yeyote hiyo ni ya ujenzi. Unajua mitume na manabii wanatumia pesa zao kuhakikisha kwamba nini sipati eneo. Nikipata eneo bado kujamasisha pale. Kwa hiyo nikajaribu kutubia pia nikapata amani kumtafuta Jerry Murro asupport kazi ya Mungu. Lakini nimeombea watu wengi, wengi wamefanikiwa, wengi wamejibiwa,